Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV, kipindi Baraka 16, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba mzee wa Ngwasuma, ambaye niko nakurushia haya matangazo moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika yale ambayo tutayazungumza sasa hivi, mchakato waanza kuwa mgumu kati ya Twirwaneho M23 waanza kumenyana, mambo yao magumu huko milima ya Minembwe, wakati majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wakiendelea kuwapa doze M23. Hatimaye Twirwaneho wameona haina haja ya kuendelea kupigana kwa sababu hasara wanayokumbana nayo ni kubwa. Kwa hiyo wanahitajika kuweza kuweka silaha zao chini na kukubaliana na masharti na matakwa ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na vile vile huko maeneo ya Bukavu tutazungumzia mambo mengi pia na Goma, jinsi M23 inavyowaweka wananchi, jinsi wanavyoishi huko Goma na mazingira ambayo wako wanapitia ni ya aina gani. Yote hayo utasikiza kupitia Baraka One TV, na nikuambie tu kwamba pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yote ambayo kunazidi kuendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile usikose kuendelea kushare pamoja na kusubscribe. Habari za moto ambazo zimesikia Minembwe Twirwaneho waanza kutwangana. Ni katika kipindi cha Amka na Baraka One TV ulisikiliza hizo taarifa. Kwa hiyo tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa siku hii ya leo. Tutaungana na ndugu yetu ambaye yuko Goma na tutasikiliza nini ambayo kiko kinaendelea Goma mpaka sasa hivi. So itatubidi kwanza tuanze na hili swala la Goma. Tumsikie kwanza ndugu yetu ambaye yuko Goma, tuambie mazingira Goma yakoje, Goma watu wanaendelea namna gani hali. Leo tuko Jumapili, ni dimanche ya leseti, na kama unavyojua Jumapili inakuwa na mambo mengi, watu wanaenda makanisani. Je, wachungaji wale watakubaliana na M23 kwa kutoa sadaka zao ili makahoko waweze kuziweka? Ewa, ni mambo ni sawa?
Habari na mwe kule nyumbani.
Sio huku ni sawa. Karibu sana bwana, huko live kupitia Baraka One TV.
Asante.
Hebu niambie asubuhi ya leo Goma umeamkaje?
Huku tunaamka sawa kidogo, ya tu kimya ukimya tu, yani tuko tunaelewa hata venye vinaendelea ni kimya kimya tu.
Mm.
Sikia jamaa tuko tunaziona tena sana, hata tembea hata basi mrefu na huku kutaranta na umoja maana hatuka balienda wapi, kama balienda kama balisombea wapi, ni hatari. Marompo tu ndio na hata wale wa polisi hao wa Rwanda wenye walikataka tu moya au wawili ya pili.
Mm.
Tena ndio rompo zote.
Lakini tukianza kwanza na maisha kwanza ya raia kwanza kikawaida tu, asubuhi inapoamka unaona movement iko ya watu, hata ukiangalia nyuso za watu zikoje kwa hiki kipindi cha hapa karibuni?
Watu yani watu huku ni huzuni tu, maana watu wachangamuki, wako kimya kimya, baridi baridi. Yote inatokana na hii kufungiwa kwa frontiere, mateso kupita kiasi. Yaani frontiere si ilifungiwa, lakini walifunga ni kama vile walifungia njo kwa Wakongomani tu.
Mm.
Me Barwande wale wanaletaka batomate matungulu ya kuchuruza huku Mugoma, wanakuyaka kila siku tu tunakwambia wewe Kongo ukisema uende kule Hawakutikii. Mais ba Rwanda kila siku wako wana circuler mwingine hapo.
Oh, hii dossier ya frontière bado ina persiste. Ina maana Congolais Congolaise hana droit ya kutraverser frontière kwenda Rwanda, lakini Rwandais Rwandaise ye iko na droit kuingia.
Na droit kuingia na narudia kwao bien, mais Congolais Congolaise hakuna.
Ile
Kama ulikuwa huku kule kwao ndio unataka urudie huku Kongo, banakuacha unakuya. Mais kama huko huku Kongo unataka urudi uende labda Rwanda, labda kutembelea majirani wala wandugu pale, wala kutafuta kitu fulani pale, hawakutikii.
Lakini hiyo kitu iko lié na gouvernement ya Rwanda ama ni M23?
Oh, sasa tu ni gouvernement ya Rwanda wala ni juu gouvernement ya Rwanda na ndio ya M23 tu. Juu ukifika pale ku frontière hautajua huyu ni Rwanda wala hautajua huyu ni M23. Wote sura ni zimoya, wote ni wamoya, matendo bana changer. Mwenye atakuwa ng'ambo ya huko Kongo atavala tenue nyingine tofauti na yenyewe na mwenye kwa ng'ambo ya frontière ya Rwanda. Ni lakini ukiangalia kiuhalisia sura ni ba Rwanda.
Hii masiku ushafika pale ku frontière na ukaremarquer nini?
Nilifika hapa ku frontière tu mara semaine naisha. Ile ma mouvement tu ya watu kupita kwenda kule ndio haiko nakuwa na kusema kwenye nifika hapa Grande Barrière, hapa Grande Barrière panakuwa kwanza barrière ya kwanza kusema uingie mle mkataba pote nzima zingine manyumba za wenzetu wa Kongo, za wenzetu wa Kongole. Za tuko mtu mwana tukua mtu mwana tukua tafuta tu pale zile nyumba za katikati. Kusema tufike pale wanatuambia oh mpaka tuuze cash nini, tuambia bana sasa tunafika tu njoo hapo kusalimiana tunarudia twendi Rwanda. Oh mbele uvuke barrière mpaka uvule cash ndio, ambia hapana. Sasa mwingine Rwanda akapita eti direct bila na vali cash na kuna hakuna waka. Ndio sasa tukasema mbona ule yeye apita bila kuvala cash bila hata kuuza hiyo cash nini uko na kuzishia hapa na bila hata kunawa. Sasa juu ya haya ndio tu basi mwenda msikawie mtu mrudie. Ni pale frontière kabisa ndio hali iko tu ile ni kama vile hii mesures za tukamatia ni kusia wa Kongole tu. Kwa Rwanda ni favor.
Haiko kwa Rwanda. Okay. Tuseme saa unafika hiyo maeneo kwa mfano sa vile ku Banque Centrale, ukifika ku gouvernorat, ukifika sa vile hapo ku frontière, ku stade, yaseme pale kuma établissement public, huko unajisikia hae sa unafika yale maeneo?
Pale kuna Banque Centrale kwanza wakati leo ngana fungiwa. Sina Banque Centrale kwa pale karibu na Rompo BDG. Kila siku pale ngana pana watu gani ba soda wawili mule ndani kuchunga tu pale kwa milango basi. Bo, na kule gouvernorat yabo, gouvernorat yabo hivyo ni vile tu sio bwana kuwaka mea, lakini mimi naona haviko tabia ajabu ya kuchama mesures barrières ya kusema kunawa sana nini hapa. Na hapana hakuna hata mouvement yoyote yenye iko kule gouvernorat ndo simi naona. Sasa siku nilipita kule maana hautajua kama ni gouvernorat, hautajua kama ni wapi.
Tuzungumzie maisha ya wananchi Goma sasa hivi. Huyo mjinga nani gavana nani maire de la ville wenu wa mpya huyo ametoa masharti, amesema kilo moja ya birai sasa hivi ni 1000 francs, mwenye apendi ya juu kwenye taipeleka. Raia ilitoa reaction.
Mkubwa yangu basi anaweza akasema vile kama raia ilirangwa biraia kikubea mingi na yeye anasema vile basi tutashanjeni. Alisemaka vile sasa kile kilo biraia ni 1000 francs, mais leo biraia bule budogo budogo huko samaki huko sasa tuseme huko sasa mamise ndio kuna bako nausha ma 1300, leo biraia mzuri ni 1500 basi.
Sasa
Jana mimi niliuliza kwa tena biraia kwa taka uza nikaishiwa hata 1500 bule budogo budogo kwa sababu mamise tu ndio wanausha 1300. Ile ma watu wa kuvikamata
ebo ebo batanani bata impose batu bei ya kuzisha wakati ebo ndio yuko napiga watu mataxi za mingi, alafu pia biashara kupita inakuwa ni shida, kisha bana impose watu bauzishe kwa bei ya chini.
Njo ile sasa wote cha ajabu mwale renyewe yao mimi sikuona hata mtu mwingine mwenyewe alikuwa na aliongeza kusema atoe maoni yake. Mengi alikuwa anapenda ndio waseme sasa watu wala impose watu hawapenda watu waongee juu waone sasa uzito wa gisi ya maisha gisi iko na mataxe zao zenyewe wako wanaimpose watu, ndio inatuma ile mabei inapanda vile. Mais hapo napenda watu bajiexplique vile, mais watu ndio wakapenda baye tu waseme na baimpose tu watu vyao. Kuna leo na bavandea maunité abo ma parapluie banakuwa ngana bako lipa double $10, $10 kama par semaine. Kujitafutia basha amua kuikala tu kunyumba, wala wanakuwa na wanauza tu ma kuma système tu.
Sasa hivi ukiangalia mu vile ya Goma tu ya chômage imepanda ama imepunguka?
Mzee wangu, tena chômage imepanda manake mpaka kiasi kikubwa, mpaka hata wengine watu wa mwavi habasomi, wenyewe walikuwa wanasomeka na habasomi. Na wafia kuma école zimoya. Sasa viko hapa kwa mimi niko karibu na école moya hivi, ilikuwa école moya bien, ilikuwa inajulikana. Uwo kutanaka sasa gouvernement iko hapo, uwo kutanaka batu mouvement na batoto bana yala pale mbengi, mouvement iko mingi ni leo. Na ile gari yao tu ile bisi yao iko napiga turu moya na iko nakuya bisi ya iyali. Maana watu mingi washaacha masomo na mingi sana. Pia maisha kuwa ngumu.
Kwa sasa hivi
Unakuta kuna kazi yako taxe inazidi, unaamua kufunga tu na ikaa kunyumba.
Kati ya wanawake na wanaume Goma, wanani sasa hivi ndo wanaendesha familia kwa kuhudumia, kwa kulisha familia?
Kwa saizi Goma wenyewe wanaendesha familia wanawake juu wanawake wanakuwa wanajitupa mkazi kidogo kidogo ya kuuza tomate nini kubangua, anaweza karangota kartoke kama tomtoni hapa kurana hata mwingine, basi ndio mwenyewe wako analeta familia kwa leo. Lakini ukisema ufungule fasi kwa utaterekea wala uuzishie taxe itakufaa itazidia ile mtaa yenye uko nayo, unaamua kuacha.
Kwa hiyo M23 ni waharibifu sana. Ili swala la Marekani kuzungumzia M23 wanatakiwa mpaka mwezi wa 7 Goma itakuwa iko libere. Raia Goma mnalipokeaje?
Hilo jambo sisi hapa Goma tulichukua tu kama vile kawaida, tu tushazoea maneno yao. Sababu watu nyuma nyuma walituambia kwa mwezi wa pili haitafika Goma na Goma na Bukavu ya kwa libere Amerika wenyewe. Sasa pengine
Lakini si unajua iko progressive, sio kitu ya brisk, ni kitu inaenda kwa mpangilio. Leo mlikuwa hapa, mnaenda hapa, kesho mnaenda hapa, kesho hapa, na mwisho siku wanaisha kabisa. Ile kwa kusubiria, mko mnasubiria kwa na hali gani?
Kwa saizi watu wako wanasubiria kwanza hiyo kauli jinsi ilitoka, watu wanasubiria kwanza bitaanza kuwa bien juu hapa nyuma nyuma. Ilikuwa vendredi walikuwa chauffeur mmoja gari, alikuwa ashakunywa kidogo, lakini alifika pale na msimamisha wa jamaa akaanza Waislamu mwende ishaisha, Waislamu mwende maana sinana mwende kila mubatu mu barabara pale mbona mle mugari balipiga fimbo za ajabu sana, lakini sasa yalikuwa na ifika na watu wote walishangilia sana kuwazomea pale barabara ya ajabu. Ndio maana watu wako na kusubiria tu kwa jinsi itakuwa na watu wanasubiria tu kwa hamu sana.
Kwa sasa hivi Goma ukizingatia hali ya M23 gisi walikuwaga mwanzo, sema mwaka jana gisi walijazana Mgoma, na sasa hivi ampere kwa
Kwa sasa hivi piko tofauti kabisa, kwa sababu ile mwaka jana sasa wanaingia ingia walikuwa intimidation ya mingi sana kwa watu na kuna walikuwa wanaonekana sana mu watu manke fasi utapita pa mbili ya kutana naye. Mais leo ile intimidation isha kosa inapunguka, wanakuwa bako baridi baridi ya vile na mapatrouille wako fama mapatrouille wakuta ni msururi ya watu kama ni 6 5 azidi kuna biko wanatambuka 10 mbele wakisema wapite Uganda mpaka na patrouille manke magari zitasimama kwanza kusema ba traverser barabara, magari zitasimama au hata ma 20 minutes 30. Mais leo inakuwa ni 5 6 ndio wasema ndio mpatrouille. Na tunaona kama ishiwa nguvu na labda tunakuwa tunasoma tu filimbi ya mwisho.
Uone kama hiyo ni dalili za kuishiwa nguvu?
Ndio dalili za kuishiwa nguvu na watu sasa vile vile ndio watu walikuwa nasema kama pangekuwa gizi. Jopo mgo abiko tena mingi abaonekana abiko wa mingi. Gouvernement kama pangekuwa mwai wao bazale batafute nye fasi kwa déborder banachomoke to pa Goma direct. Sasa walikuwa balibomba hapa ku 3 antennes. Kwanza furaha wanasema bazalendo sasa bako ngambo ya kule manani Manyiragongo achomoke tu pale direct na ingia Mgoma juu ile bombardement ba déséquilibré juu na bako wadogo sana.
Pole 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 pole, tunaenda pole pole, wataingia tu. Unaona Goma hatuwezi ingia Goma kwa kuprécipiter, eh? Na hao watu ni wa criminel hapo kusaki kutega mamine tu sasa. Kwa hiyo tunaenda nao taratibu. Sasa hivi kauli ya M23 walisema endapo changement ya constitution ikifanyika wanajiautoproclamer Goma Bukavu kwa nchi nyingine. Reaction yenu kama Goma itakuwa namna gani?
Hii mwando yenyewe haiwezi hata ikawezekana. Baba watu kufanya vile kama bataua watu wote ya Mgoma, njoo wapime kulancer ile move sasa. Kama toka tayari kuwa watu yote ya Mgoma wala Bukavu, njoo tayari kulancer ile move kinywa yao. Juu vitu yenyewe haiwezi kawezekana hata kama utaexplique nchi libre wakati wananchi wanateseka, hauna liberté ya kujiexprimer, hauna liberté ya kufanya kazi yako, hauna liberté yake hata kushirikia hauna. Uko ukitoka mlupango unatembea uko na boga. Ni nchi libre, pays libre kwa
Kwa hiyo wakijaribu hivyo raia yote itatoka mbarabara.
Hawa na mama wote kama tauwaka watu yote bataua na watu kuna batega na watu kuna wasikiza na batega kwa sababu watu wanasikia wanaongea vile wanasema hawa hawajui wako ni ujinga.
Haya, tuma message kwa serikali yetu, wazalendo na rais. Ujumbe wako ni upi? Goma mnataka nini? Ama kabla ya message huko na kingine kenye unaona Goma kiendeki unaweza kuongea?
Ni hiyo tu maisha magumu na kuteseka yenyewe tunateseka hapa, na ndio maana ningetuma tu message yangu kwa serikali yetu vraiment itusaidie ya Goma na Bukavu, vraiment basaidie, ione kwanza hata huruma, kuna souffrance watu wako wanapitia, ifanye hata mamwa yake yote ikie libérer Goma na Bukavu. Benye watu washakufa hapa ni bengi, mateso watu wanapitia na watu wanaendelea kuanguka na macrise cardiaque juu ya maisha watu wanapitia hapa. Kama gouvernement ingepata mwai, kama ni kubombarder, bombarder tu, watabakia wabakie, endeleshaka bora tu kule waendelee na uhuru na nchi ipite kwa pamoja. Na wazalendo wetu nawapatia courage kwa kazi walikuwa wanafanya huko mangambo ya Rubaya, japo hiyo kwanza sikia message kama walirudia nyuma, lakini tulisikia tena bashaanza avance. Mungu awabariki na wenyewe wako ngambo ya Sud Kivu nao kule kwetu nao wangejikaza nao bana avance nao tena kule juu wakichokoza ngambo zote hawa watu watakosa wajirenforcer wapi, na ndio itakuwa ushindi mwao kwa moyo. Lakini sasa bana piga ngambo moja nyingine ngambo wanabakia vide, si iko tufurahisha kidogo, lakini ni iko tukua tuchete na iko tudikuraje kusema na kule wakawa na mo apata kusema renfort wapi, na ndio nchi tena kama na ndio maparti za kwa libérer mwa kwa moyo mea, lakini kwa kazi wako wanafanya kama ni kujipanga wao wanajipanga. Okay, tunashukuru na tunasubiria, tunawasubiri kwa hamu sana kubwa hapa Goma na Bukavu.
Okay, asante sana bwana, nashukuru, tutaongea wakati mwingine.
Asante ndugu yangu, na mchana mwema kwa wasikilizaji wote wa B1 TV.
Okay, wape salamu Kahoko hapo, waambie baba la baba na iko nakuja.
Sawa sawa, baba na baba, tunakusubiri sana kwa hamu, na naweza siku utafika hapo utakuwa unawahoji, utakuwa nakwambia hata nao wao pekee walikuwa wanateseka makaho juu moya kwanza alijua hapa jana jana, mwa polisi alijua yeye peke hapa.
Nimeona hivyo stress mingi Toroma mpaka inambeba kichwa.
Ni hatari sana.
Haya, baadaye bwana tutawasiliana.
Okay, ndugu yangu, mchana mwema.
Haya bwana, hiyo ni dalili za mvua, ni mawingu wanasema hivyo. Niwaambie tu kwamba ndugu zangu wote ambao mko nasikiliza matangazo yetu ya Baraka One TV ni kwamba M23 nafikiri mmepata message, mmepata ujumbe, wasiwadanganye kwamba mnaweza kuji autoproclame kwamba Goma Bukavu ni nchi nyingine tofauti na DRC. Mtakuwa mna create kitu ambacho mtashindwa kukibeba kichwani. Unajua Wakongomani kwa sasa hivi sio wale wakati wa FDL, ushaelewa? Kwa hiyo Kongole anajua kwamba krimineli ni nani, mtu mbaya ni nani, mtu mzuri ni nani, na hata pia wanasiasa hawawezi tena kutugombanisha, kwa sababu hata ukiangalia wanasiasa jinsi wako naandaa maandamano yao ya kijingajinga, raia wanawaambia sisi hatuko pamoja na nyinyi. Tuingie huko Minembwe. Nafikiri nilikuwa niko nasema hivi mara mingi kwamba hii strategia ambayo FARDC wameitumia ya kuwatupia ujumbe wapiganaji wote ambao porini wa Twirwaneho waweze kuweka silaha zao chini ili waweze kujisalimisha kwa mikono ya serikali. Na baadaye ikaenda, kuna wamoja walikuwa wanapinga hii strategy, wanasema ni kupoteza muda bure, lakini kwa sasa hivi imezaa matunda. Kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 6 mapigano yalikuwa ni makali kati ya Twirwaneho na M23. M23 wao hawataki Twirwaneho wajisalimishe kwa serikali. Hapa nazungumzia RDF ambao wako ndani ya M23, na pia nazungumzia M23 wale wakongoleo wakina Nanga ambao wako na maslahi yao. Unajua Twirwaneho ilianza ipo kabla ya ujio wa AFC M23. Twirwaneho, revendication ya Twirwaneho ndo iko MP na ka na nini waseme unaweza kuisikiliza wanakuambia unaielewa gisi iko, lakini ukiichunguza kwa ndani unakuta iko flu. Revendication ya M23, donc M23 yeye anajiporte comme gara comme baba wa Twirwaneho, kisha AFC M23 anakuja kama AFC kama vile babu wa Twirwaneho, kisha Rwanda ndo anakuja sasa kama vile muunganiko fond yeah, ambaye inatengeneza ile useme top some ambayo inapanga. Kwa Regideso kuna tanki ya maji, ile tanki ambayo ni tank distributeur inatengeneza, inaweka maji, inagawa maji. Kuna ile tanki ambayo inatengeneza na kuna tanki ambayo inachuja na kuweka na inayosambaza. Sasa Twirwaneho wao wamekuwa convaincu na proposition ya serikali. Serikali inasema kutokana na utovu wa usalama huko maeneo ya milima ya juu na ya chini, tunataka muweke silaha zenu chini ili mjisalimishe mji kwa serikali, serikali iwapangie nini itakachofanyika. Na endapo mtashindwa kufanya hivyo, donc mtabakia kuwa maadui wa serikali milele na milele. Kwa hiyo sasa kitachofanyika ni nini? Ni serikali itachukua majukumu ya kuwaondoa hapo kwa kinguvu. Na unajua wakati sasa inakuwa ni moto moto, hakukuwa tena msalie mtumwe. Unaweza ukanyosha mikono juu unaambia oh, nakubali desha mko moto, risasi sasa kunatoka haichaguaki haiangaliagi. Wakaja kupiga hesabu kwamba na hivi jinsi RDF iko inaondoka, nguvu zao zitapita zinaisha kwa asilimia kubwa sana. Sasa kuliko tungoje RDF iondoke alafu tuje tujikute kwamba moto unawaka, itakula kwetu. Kwa hiyo wakaamua kujisalimisha. Sasa namna ya kutoka kule, serikali ilitoa destination mbili, Kalingi pamoja na Mikenge. Yeyote kwamba anajua ni Twirwaneho na anataka ajisalimishe, aje Kalingi, aje na Mikenge. Pale kuko base iko deja pale, atapokelewa na atawekwa sehemu sahihi kabisa, sehemu salama kwa kusubiria prosesi zingine zenye zitafuatwa kisheria. Lakini sasa M23 wanawazuia, ndio nazungumzia hapa kwamba RDF na kina Corneille Nangaa wanawazuia RDF wao kuondoka sio shida, lakini wale ambao watabaki wa Kongomani wanawazuia kwamba wasiondoke, waendelee tu kupigana, kwa sababu wao wakiondoka si wanapunguza idadi, na wakipunguza idadi tayari nguvu si zinapungua. Sasa nguvu kupungua ina maana ndio kuelekea kushindwa. Ndio vita yenye iko inaendelea huko milima ya nyanja ya juu. Tulikuwa na ripoti mara kwa mara FARDC Wazalendo dhidi ya Twirwaneho Red Tabara. Leo sasa inakuwa ni Red Tabara na M23. Red Tabara na M23. Sasa wengine watakwambia oh, hapana, ndio michezo yao hiyo. Hiyo ni distraction, wako na tu distraire juu tusahau. Oh, hiyo michezo yao. Okay, sawa. Kile mimi nilikuwa nasema ni hiki ndugu zangu. Michezo ya M23, michezo ya Watusi, michezo ya Wanyarwanda tunaijua. Na sisi pia tuko tunacheza nao le meme game, tunacheza nao ile ile game. Unaona, kwa hiyo hawezi kutufundisha michezo. Tunajua michezo yenye wanachezaga na tunaendana nao katika michezo ambayo wao wanaileta. So kwa sasa hivi mazingira Minembwe hairidhishi kabisa. Watoto wa nyumba moja wanaanza kutongana wao kwa wao. Na unajua wakati watoto wa familia moja wao wako wanatongana, wewe jirani kaa zako kimya tu, waangalie.
Unaona, waangalie umoja akishapunguka, akibaki umoja, nafikiri itakuwa ni rahisi wewe kuweza kumshinda, hata kusumbua sana. Ila serikali mpaka sasa hivi bado inazidi kutoa wito wa kutaka makundi yote yanamiliki silaha kinyume na serikali yaweze kuweka silaha zao chini na kuungana na mpango wa kuweza wa PDDRCS wa desarme na hivyo kuweza kuwaweka katika mikono ambayo iko sahihi. Lakini pia sheria haitabaki nyuma. Wanasema yeyote ambaye alihusika na mauaji, wizi, ubakaji lazima sheria iweze kufuata mkondo wake, na mabadiliko ya katiba ni lazima yafanyike. Moi personnellement, je suis pour le changement de la dite constitution. Je suis pour. Na kitu kingine kwamba katiba haiko mie peke ndio nitabadilisha, ni sisi wote, kila mtu atachangia maoni yake. Mimi nataka kwa hii katiba mkue hiki, mimi nataka hii katiba ikue na hiki, ili tuweze kupata standard ambayo iko ya kimkakati. So kwa hayo na mengine, big up sana kwa wote ambao mko nasikiliza Baraka One TV. Tuishie kwanza hapo, mengine tukutane majira ya saa 9. Usikose kuendelea kushare na kusubscribe B1 TV.